Taarifa kutoka Young Africans tayari wamemtambulisha mchezaji wa kimataifa Tanzania Offen Chikola akitokea Tabora United. Chikola mwenye umri wa miaka 26 amesajiliwa na Young Africans na natamani kufahamu kutoka kwenu usajili wa Chikola utaleta ushindani pale Young Africans especially katika michuano mbalimbali ambao wanashiriki msimu ujao.
Yeah, mimi Chikola naona ni kwanza ni mchezaji ambaye amezoea ligi tangu msimu wa 2021-22 alikuwa anacheza Geita Gold ya Geita. Kwa hiyo kwa muda huo baadaye akajiunga na Tabora. Amekuwa na performance nzuri Tabora, na msimu uliopita ni mchezaji ambaye ameisaidia Tabora kumaliza katika nafasi ile ya tano, licha ya kwamba Tabora ilikuwa ni timu ambayo ina wachezaji wengi wa kigeni kwenye timu yao, lakini Chikola alifanikiwa kuwa mchezaji wa kikosi cha kwanza.
Yeah.
Anakwenda Yanga, ni ngumu yeye kuanza moja kwa moja kwenye kikosi kwa sababu ya wachezaji walioko pale ambao tayari wamekuwa bora tangu msimu uliopita, lakini anakwenda kumpa faida mwalimu wa Yanga upana wa kikosi. Mwalimu atakuwa na wingi wa machaguo kutokana na uwepo wake. Ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kupambania namba, lakini kwa performance yake ni mchezaji ambaye anatumia mguu wa kushoto, anaimudu vizuri winga ya upande wa kushoto, lakini anaweza akacheza kama mshambuliaji wa kati. Na Yanga mshambuliaji wa kati ni Dube, lakini kuna Celestine Ecua ambaye tayari amejitambulisha. Kwa maana yake kuna uwezekano pia akawa ni sehemu ya kutokana na uwezo wa kucheza namba zaidi ya moja kama mshambuliaji wa kati, lakini pia kama mshambuliaji wa pembeni. Pia ni faida kwa upande wa klabu ya Yanga. Mwalimu yeye ataangalia anafiti wapi na kwa wakati huo mwalimu anahitaji nini ampe nafasi. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri ambaye simuoni akiingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza, lakini anahitaji kupambana zaidi mazoezini, kumuonyesha mwalimu uwezo wake na kumshawishi, pengine anaweza akawa anaanza. Lakini kwenye ishu ya uzoefu wa ligi na performance yake hasa kwa ya msimu uliopita, lakini uwezo wa kucheza namba zaidi ya moja, naona ni usajili mzuri.
Sawa. Chikola kwenye eneo lake ushindani upoje? Especially katika sajili hizi mpya ambazo zinafanyika ama zinaendelea kufanyika sasa hivi.
Chikola yeye ajifunze kwa wenzake aliotangulia. Yesu mchezaji wa kwanza mzawa kusajiliwa na Yanga, na wengi wanaosajiliwa kama yeye mwisho wao huwa hauwi mzuri klabuni, kwa sababu klabu za Yanga na Simba ni klabu ambazo ili mzawa wakupe sana kipaumbele lazima uwe exceptional, otherwise unakuwa ni mchezaji wa kawaida, na mifano anaweza akaiona kwa wengine waliotangulia kabla yake, ili yeye aweze kujitengeneza awe mtu wa pekee kwenye timu. Ukiangalia wachezaji ambao wamesustain kwenye kikosi cha Yanga ambao walikuwa wazawa ni hawa wachezaji kama kina Jobu, kina Baka, kina Kibwana, hao ndo wameweza kusustain. Lakini kuna kundi kubwa la wachezaji ambao wamewahi kusajiliwa eneo la ushambuliaji, lakini hawakuwahi kusustain kwenye kikosi cha Yanga. Ukiangalia mchezaji kama Crispin Ngushi, Yusuf Athmani, Waziri Junior Shentembo, mwangalie mchezaji mwingine ambaye sasa hivi kupata nafasi imekuwa changamoto, Dennis Nkane. Utagundua Tanzania hii kwenye kikosi cha Yanga tangu ameondoka Msuva, sikuwahi kushuhudia mchezaji mwingine mzawa ambaye aliweza kuingia kwenye kikosi cha Yanga na akawa mchezaji ambaye ana kipaumbele kikubwa kwenye timu. Kwa hivyo ili Offen Chikola awe anapata nafasi mara kwa mara, lazima awe exceptional, asiwe mchezaji wa kawaida. Manake mimi ukiniuliza nitakwambia Offen Chikola ni mchezaji wa kawaida kwa maoni yangu mimi. Kwa hivyo ukimwangalia kwenye klabu zingine alikotoka kama Tabora, Offen Chikola ni mchezaji mkubwa sana, mchezaji mzuri. Lakini unapoingia Yanga kwa mchezaji kama Chikola, anaenda kwa mchezaji wa kawaida kwa sasa. Hawezi kuwa mchezaji anayezungumzwa sana mpaka afanye vitu vingi exceptional. Kwa hiyo hii ni changamoto kwake yeye mwenyewe sasa kujiangalia anaenda kufanya nini ili aweze kupenya kwenye ushindani wa namba ambao uko Yanga sasa hivi. Anatakiwa angalie kwa mfano madhaifu ya mawinga wengi ambao wako Yanga Yeye anaweza akayafanya kwake kuwa ndio sehemu ya kutia jitihada aweze kuwashawishi benchi la ufundi. Leo hii ukiangalia Young Africans, mimi sifikiri wala sidhani kama kuna siku itatokea Offen Chikola atacheza kama mshambuliaji wa kati. Timu ina mchezaji kama Dube, wana mchezaji mwingine ambaye amejitambulisha mwenyewe, wana mchezaji kama Mzize ambaye sometimes anatokea pembeni, lakini kuna muda timu inamhitaji acheze katikati panapokosekana watu. Kwa hiyo Offen Chikola, eneo ambalo yeye ana uwezo wa kutengeneza njia yake ni acheze kama mchezaji anayetokea pembeni ama kiungo anayetokea pembeni, either awe winger pase ama awe side midfielder.
Yeah.
Na kwangu mimi akiwa mtulivu, Offen Chikola ana nafasi ya kutoboa kwenye kikosi cha Yanga, lakini ni lazima kwanza awe exceptional, kwa sababu mifano iko mingi ya wachezaji ambao waliwahi kwenda wakiwa wamewaka kwenye eneo la mbele, lakini Young Africans haikuwa na subira, na ndio timu kubwa zilivyo, haziko pale kukusubiri, wao wanakusajili uwape matokeo. Kwa hiyo Offen Chikola anatakiwa ajue Tabora alikuwa anacheza mechi mbili tatu zinapita, timu haijashinda, pressure hakuna.
Pressure hakuna, hamna mtu wa ku yeah.
Yanga leo wanakushangilia mashabiki, kesho ukiwayeyusha wanakuyeyusha vile vile.
Yaani unatolewa kwenye mechi hata kipindi cha kwanza kijaisha na unafutwa mazima, yaani mechi zako bwana wewe utatafutiwa
Tumetambulisha mchezaji mmoja tu, mmoja tu, lakini
Jana kuna mchezaji
kipindi
Kabisa, ndo alivyo
pia
labda cha
vilio vimekuwa
mashabiki.
Simba.
vingi,
Mapinduzi.
Ndo alivyo mashabiki, na ndo maana kwangu mimi nasema hawaangalii Watanzania wenzake waliowahi kupita.
makala za kujieleza, kulalamika zimeandikwa kama 100 mpaka sasa hivi. Sijui shida ni nini, sijui mtu unaumia na nini.
Crispin Ngushi mfano mzuri, alikuwa mchezaji mzuri kutoka Mbeya Kwanza. Yusuf Athumani alikuja akitoka ameingia Yanga akiwa mchezaji mzuri kwelikweli.
Unajua kitaalam inashauriwa hata na daktari, maumivu yakizidi sana inabidi upate vidonge utulie, sio uendelee kutatarika.
Waziri Junior Shentembo alikuwa pale mchezaji mzuri kwelikweli. Lakini ukipiga hesabu ya wachezaji wazawa tangu Yanga imeanza kutengenezwa kwenye hii miaka minne wanafanya vizuri.
Hii hali itazidi kuwa mbaya kama hawatatulia, kwa sababu ndiyo kwanza tumeanza na mmoja na wapo wengine kama 7 hivi.
Hapajawahi kutokea mchezaji mzawa mzuri kwenye eneo la mbele ambaye alifikia standards alizoziweka Simon Msuva miaka zaidi ya 5 iliyopita.
Mashaka tukifika huko 7 tukamaliza, si tutapata shida hapa,
Sasa
Angalau alipokuja Faridi Musa msimu wake wa kwanza, msimu wa pili angalau, lakini naye uliona baada ya muda mwalimu Nabi alimshusha chini akawa anamchezesha kama wingback wa kushoto.
si tutafunga sana maturubai hapa kipindi hiki kama huu mmoja tu. Watu wanajieleza, wanaandika, wanasema, wanalia, wanafanya kila kitu. Jamani, wawe na subra, wawe na utulivu, wawe na busara ya kuvumilia.
Ni kwa sababu ushindani ulioko kwenye namba za mbele unahitaji wachezaji ambao wanatoa matokeo pase.
Kawaida ya mwiba ukishaingia unatakiwa ukae chini, upake pake mafuta, uutoe taratibu, sio ushindane tena kuendelea kukimbia uwai
Yaani ukiwa una mbwela mbwela, Yanga hawezi kuruhusu eti leo akae nje Pacome au akae nje Max Nzengeli
wewe ufanya majaribio.
nyumbani.
ucheze wewe Offen Chikola timu ikusubiria.
Utazidi kwenda ndani huo mwiba, madhara yawe makubwa.
Hapana, Yanga ni timu ambayo Chikola anaingia kama mchezaji wa kawaida, na msaada mkubwa ambao anaweza kupata ni yeye anatakiwa ajijue kwamba hajaenda Yanga kwa sasa kwenye siku za mwanzo kwenda kuwa
Wanatakiwa hapo hapo mwiba ulipoingia wakate chini, waketi chini, wapake mafuta taratibu, alafu wauchomoe huo mwiba kuepuka madhara makubwa. Ndugu yangu,
Kwani Ali unasema kwamba bado wachezaji 7.
regular starter wa timu. Yeye anaenda pale kutafuta kwanza nafasi ya kuaminiwa kupewa hata dakika 10, 15, 20 za
Katika hao wachezaji 7 ambao unasema bado hamjatambulisha, wote mlikuwa mnawania na Simba au?
sisi hatuwanii mchezaji na mtu yoyote, ndio maana nashangaa vilio vinakuwa vingi.
kucheza. Ndio maana nikasema alikotoka Chikola alikuwa na uwezo wa dakika 90. Ameenda Yanga ni timu ambayo anaweza akajikuta kwenye mechi 5 mfululizo kapata kila mechi dakika 10, 15, 20.
Sielewi mimi hii hali inakuwaje. Sisi tulikuwa na target zetu na tunakwenda sokoni tukiwa na kibunda cha kutosha, na mbele yetu yupo kiongozi, rais mwenye ushawishi, mtu ambaye anaweza akazungumza na wewe Musa Kawambwa saa hizi, na baada ya lisali moja wewe ukaja kufanya kazi Yanga.
Kwa hiyo hizo atakavyokuwa anazipata akizipambania kuzipata hizo kwanza, hizo ndo zitakazompa platform ya yeye kuitafuta nafasi ya kudumu kwenye kikosi. Otherwise
Hiyo convincing power anayo Engineer Hersi Said. Musa, huwezi kwenda kumchukua mchezaji kama unafanya vetting hivi, yaani una asubuhi saa 2 akiamka anapokea simu ya CEO, saa 4 anapokea simu ya mjumbe wa bodi, saa 6 anapokea simu sijui ya makamu mwenyekiti, saa 10 anapokea simu ya mwenyekiti, usiku kabla hajalala